Hebu jaribisha kufikiria kwamba mtoto wako anaumwa sana na ili kuokoa maisha yake inabidi afanye operation, lakini inakubidi ulipie kibunda kwanza ndio apatiwe matibabu. Sasa hela sio shida kwako kwa sababu unazo nyingi sana na umezihifadhi benki, hivyo unaamua kwenda benki kudraw pesa, ila huku naambiwa mfumo umecheza na utakuwa sawa baada ya siku 3, na kule hospitalini walikuambia una masaa 24 tu ya kuokoa maisha ya mtoto wako. Hapa utafanyaje? Yo, kuna story gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika gereji moja hivi ambayo ipo Nigeria, na hapa tunamwona mwamba ambaye anaitwa Onari akanaongea na mke wake. Mke Onari anaitwa Valeria. Onari anamwambia mke wake muda sio mrefu atakuwepo nyumbani. Valeria akamwelewa Onari. Muda huu huu mfanyakazi wa Onari ambaye anaitwa Mohamed anakuja hapa. Onari akamwambia Mohamed amalize kufanya service kwenye hii gari kisha arudishe kwa mteja wao. Mohamed akamwelewa bosi wake. Onari akamuuliza Mohamed wafanyakazi wengine wapo wapi? Mohamed akawaita wenzake. Hawamba wanakuja huku akiwa anamsifia bosi wao kwa mjomba hana baya na takifa haozi. Onari mwenyewe anashangaa juu ya hizi sifa. Hapa anauliza kama wanamdai mshahara. Hawamba anasema hawamdai mshahara, kibunda wanacho, ila shida ni kwamba benki yao ifanye kazi, hivyo wameshindwa kutoa hela. Onari akaelewa wafanyakazi wake. Mjomba akazama mfukoni kisha akatoa kibunda na kumpatia Mohamed ili awagawie wenzake. Hawamba wakamshukuru sana bosi wao. Onari akachukua pikipiki yake na mjomba akaanza safari ya kuelekea nyumbani. Na baada ya muda mchache tu kupita, Onari anaonekana tayari ameshafika nyumbani, na hapa anacheza na mtoto wake ambaye anaitwa Jack. Valeria na yeye anatoka huku akiyupo na mabegi, hivyo hii inaashiria kuna safari ambayo anaelekea. Valeria anamuuliza Onari kama ameshanunua vitu vyote. Onari anasema vingine watapitia supermarket. Valeria akamwelewa Onari, na kweli kabisa wajomba akiwa anaondoka, Onari akapitia supermarket kwa ajili ya kununua hivyo vitu, huku mjomba anataka kulipa na kadi, ila shida ni kwamba hii kadi yake inakataa kufanya kazi. Mhudumu anamwambia mtandao wa benki unasumbua, hivyo alipe kwa cash. Onari akamwomba tena mhudumu ajaribu tena, mhudumu akakubali na bidada akarudia tena prosesi ile ile. Valeria pamoja na Jack wawapo kwenye gari wanamsubiria Onari, na hapa kuna gari nyingine inaingia. Huku ndani nako Onari bado anahangaika na kadi yake. Mhudumu anamwambia imekataa tena. Onari akapagawa kinyama. Sasa baada ya muda mchache kupita, kuna gari nyingine inaingia hapa, na humu ndani yupo binti ambaye anaitwa Queen pamoja na mwamba ambaye anaitwa King. Queen akashuka kwenye hii gari na kwenda kwenye gari nyingine. Bidada amekuja hapa kwa ajili ya kuchukua silaha kwenye hii gari, ila dereva hii gari akaanza kumzingua Queen. Queen akamaindi kinoma, kisha akamwambia King amchape shaba. King akafanya kitu ambacho ameagizwa na Queen. Mjomba akamchapa shaba huyu mwamba. Valeria baada ya kuona hili tukio, bidada akashtuka kinyama. Humlio pia ndani ya supermarket wameusikia, hivyo watu wakavurugwa kinyama. Hapa kila mtu anakimbia anatetea maisha yake. King yeye anachapa shaba tu, na huyu mwamba anajaribisha kujiokoa, lakini kwa bahati mbaya akaigonga gari ambayo humo ndani yupo Valeria pamoja na Jack. Wakina Queen baada ya kumaliza huyu mwamba, Queen akaenda kuchukua silaha, ila hapa bidada akamwona Valeria, hivyo akajua Valeria ameiona sura yao na endapo akimwacha hai basi atawachoma. Queen akamwambia King ammalize Valeria. King akanyosha shaba ili ammalize Valeria, ila mjomba anashindwa kabisa kufanya hili jambo. Queen akaona sio kesi, bidada akachukua pisto mwenyewe na hapa hapa akamzima Valeria. Onari na yeye ndio anatoka ndani ili akasaidie familia yake. Mwamba baada ya kufika nje akamwona Queen akiwa kwenye gari, pia hapa akakiona kiatu chake. Wakina Queen wao wakaondoka zao. Onari alipomwangalia mke wake, mjomba akapiga kelele kinoma. Na baada ya muda mchache kupita, Onari anaonekana yuko hospitalini. Mjomba ana mawazo kinoma. Dr. Alpha akaja hapa, Onari akamfuata na akamuuliza familia yake inaendeleaje. Dr. Alpha akamwambia Onari mtoto anavuja damu kwa ndani, hivyo anahitajika kuongezewa damu na kufanya operation mapema. Onari akamwelewa dokta, kisha akamuuliza mke wake anaendeleaje. Hapa daktari akampatia ishara.
ikiashiria kwa Valeria amekata moto. Onari baada ya kusikia hivi, mjomba akaanza kulia. Mwamba amempoteza mke wake na sasa mtoto wake yupo kwenye hali mahututi. Mdogo wake na Onari ambaye anaitwa Emma na yeye anakuja hapa. Bidada akaanza kumbembeleza Onari. Hapa akamkalisha kwenye kiti. Daktari akamwambia Onari kwa sasa inabidi focus na Jack ili aokoe maisha yake. Onari akakubali. Kisha mwamba akaenda kutoa damu na mjomba akajatulia vizuri. Mfanyakazi wa hapa anakuja na anamwambia Onari inabidi alipie ili mtoto wake akafanyiwe surgery. Emma akamwambia huyo mhudumu awaache kwanza atulie. Huyo mhudumu akauelewa, kisha yeye akaondoka zake. Na baadaye Onari alivyotulia, mjomba akaenda kulipia, ila shida ni kwamba kadi yake inakataa kufanya kazi. Huyu mhasibu akajaribisha hata kuifuta hii kadi, ila wapi, ngoma bado ifanye kazi. Emma akamwambia Onari ngoja yeye arudi nyumbani akachukue kiasi kidogo cha fedha ambacho kitawasaidia kwa sasa, ila wao waendelee kupambana na hiyo kadi. Onari akamwelewa Emma na hapa Emma akaondoka. Sasa Onari baada ya kushindwa kutoa hela, mwamba akona sio kesi, aende kwenye makao makuu ya hii benki. Hii benki inaitwa Tristan Bank. Mjomba alipofika huko akakuta foleni kubwa sana ya watu. Hapa kila mtu analalamika kwa maana wameshindwa kutoa hela. Wamba wanaingia ndani ya benki kwa kutumia namba. Onari akaiona namba ya mwamba mmoja hivi ambaye anaitwa Smart. Namba yake ni 130. Hapa Smart akamwelekeza Onari sehemu ya kwenda kuchukua namba. Onari akaelekea huko, huku mwamba akapatiwa namba yake ambayo ni 170. Smart baada ya kuona hii namba, mwamba akamwambia Onari mpaka zamu yake kuingia ikifika basi hela zote zitakuwa zimeisha. Onari akamwomba Smart amuuzie namba yake kwa maana yeye ana emergency. Smart akakubali kumuuzia Onari na hapa Onari akafanikiwa kuingia ndani. Mwamba alipoingia ndani akakuta foleni ni kubwa na watu wanavurugu kinoma, kwa maana hii benki imeishiwa fedha na wao wanahitaji hela. Onari akaenda reception na hapa anazungumza na mtu wa mapokezi. Onari anamwambia huyu dada anashindwa kufanya malipo kwa kutumia kadi yake ya benki, hivyo mjomba anaomba asaidiwe kwa maana ana dharura. Huyu bidada akampatia karatasi Onari ili ajaze taarifa zake. Onari akaanza kujaza, ila mwamba anauliza baadhi ya maswali, ila bidada akamkatisha. Hapa anamwita Lukman. Lukman akaja hapa. Huyu bidada akamwambia Lukman, leo kuna joto sana na hizi feni hazifanyi kazi. Lukman anasema ameshawaita mafundi ila mpaka sasa hawajafika. Huyu bidada akamwelewa Lukman na akamwambia aende akamletee feni ya kuchaji. Lukman akakubali. Mwamba akaingia ndani. Onari akataka kuuliza swali tena, ila Lukman akarudi na feni na hapa akamkatisha tena. Lukman akaweka feni kisha yeye akaondoka zake. Onari akamuuliza swali mhudumu. Kwa leo alipiga simu kwenye namba ya huduma kwa wateja, ila hiyo namba haifanyi kazi. Huyu bidada akamjibu kwa dharau Onari, kisha akamwambia kadi yake haina shida yoyote, ila kuna shida tu ya kimtandao na itashughulikiwa baada ya siku 3. Onari baada ya kusikia hivi, mjomba akazidi kupagawa kwa maana mtoto wake yuko hospitalini na hela ndio ambazo zinasubiriwa ili mtoto wake afanyiwe operation. Hapo Onari akaanza kufanya fujo katika hizo ofisi. Mwamba anachokitaka ni hela zake, na hapa akaomba apelekwe kwa manager. Manager yeye yuko ofisini pamoja na mwanasiasa, na hapa wanahesabu hela nyingi sana. Lukman akagonga mlango kisha akaingia ndani, alafu akamwambia manager kuna mteja anataka kuongea naye. Manager akaruhusu huyo mwamba aingie. Jina la manager anaitwa David. Onari akaruhusiwa kuingia ndani, na hapa mwamba anazungumza na David, ila David alivyomuona tu Onari akamkumbuka, kumbe hawa wawili walisoma pamoja. Wamba wakasalimiana vizuri, kisha Onari akamwambia David anahitaji kutoa hela kwenye akaunti yake kwa maana ana dharura, mtoto wake yuko hospitalini na hela ndio ambayo inahitajika ili mwanaye apatiwe matibabu. David akamwambia Onari kwa sasa benki yao ina shida ya kimtandao na baada ya siku 3 ndio mtandao utarudi. Onari akamsitiza David kwa sasa anahitaji sana hela, hivyo mwamba anamwomba David amsaidie, yani mjomba hela ni zake ila bado anaziomba. David akazama mfukoni kisha akatoa kibunda kiasi na kumpatia Onari. Mwamba akamwambia kwa sasa akatumia hizi kwanza na baada ya siku 3 ndio arudi hapa. Onari akaona kabisa kwa huu ni utani. Mjomba akamtupia hizi hela David na hapa akaanza kumzingua. Walinzi wakaja hapa na kumkamata.
Onari kisha wakampeleka kwenye kituo cha polisi. Na baadaye kabisa jioni Emma akaja kumtoa Onari. Hapa Emma anamlaumu Onari kwa kitu ambacho amekifanya. Onari yeye haongei kitu chochote. Emma akamwambia kwa sasa inabidi uende hospitalini. Kisha bidada akawasha gari na safari ya kuelekea hospitalini ikaanza. Na baada ya muda Onari anaonekana tayari ameshafika hospitalini, na hapa mwamba anaongea na daktari. Huyu daktari anamwambia Onari amefanikiwa kuongea na daktari ambaye ni mzuri sana kwenye masuala ya operation. Mjomba amekubali kuwasaidia, hivyo wanahitajika kufanya malipo mapema. Onari baada ya kusikia hivi, mjomba akazidi kupagawa. Hapa akamwambia daktari anashindwa kutoa hela benki kwa maana hakuna mtandao. Daktari huyu akamsihi sana Onari afanye juu chini na hakikishe anakipata hiko kibunda, kwa maana hali ya mtoto wake inazidi kuwa mbaya. Onari akamwelewa huyu daktari, kisha mwamba akaenda kwa Razak. Huyu alikuwa bosi wake wa zamani. Hapo Onari akamwelezea Razak kwa mke wake amekata moto na mtoto wake yuko hospitalini, ila mjomba anasema anapitia shida ya kibenki, hivyo anaomba msaada kwa Razak, na baada ya mtandao kutulia atahakikisha anamrudishia hela yake. Razak akamkataa Onari. Mwamba anamtaka Onari arudi kwenye kazi zao za zamani, ila Onari akalikataa hili swala. Mjomba akasipa zake. Sasa hapa hatufahamu Onari alikuwa anafanya kazi gani huko zamani. Onari alipokosa msaada, mwamba akaamua kurudi zake hospitalini, na hapa anamtazama kijana wake. Bwana mdogo amelala, haelewi kitu chochote. Emma na yeye yuko hapa, bidada amelala kwenye kiti. Onari akamwamsha Emma na akamwambia kwa sasa aende nyumbani ili akapumzike. Emma akamwelewa kaka yake, kisha yeye akaondoka zake. Onari akalala kwenye kikiti, na hapa mjomba anaota kwa yuko fukweni pamoja na mke wake na mtoto wake, lakini mke wake akaanza kutoka damu na bidada akaona msisano Onari kuhakikishe kijana wao anapona. Onari alipomtazama Jack akamwona na yeye anatokwa na damu. Onari akambeba Jack, mke wake naye akadondoka. Hapo Onari akashtuka. Mjomba akamkuta mtoto wake anatokwa na damu mdomoni. Hapo Onari akaanza kuita manesi ili waje wamsaidie. Manesi wakaja hapa chap kwa haraka, kisha wakamtoa nje Onari, alafu wao wakaanza kumsaidia Jack. Na baada ya muda kupita, manesi wakatoka huku wakiwa wapo na daktari. Daktari akamwambia Onari kuna complication ambayo imetokea, hivyo ana masaa 24 kwa ajili ya kumwokoa Jack, na Onari anatakiwa alipia 50% ya kibunda ndio wao wamfanyie operation. Onari baada ya kusikia hivi, mwamba akapagawa kinoma. Hapo Onari akarudi nyumbani, mjomba akapiga maji huku akiwa anakumbuka yale maneno ambayo aliambiwa benki pamoja na maneno ambayo ameambiwa kula hospitalini. Hapo Onari akaenda gereji kwake huku akachukua bastola kisha akatoka nje. Hapa mwamba akaiona gari ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kumzawadia mke wake, ila sasa mke wake hayupo tena, tayari ameshafariki. Onari akatoa haya mapambo kisha akiwasha hii gari, na asubuhi ilipofika Onari akaenda benki, huku nje akakutana na wakala. Huyo mwamba ni kilema, na mjomba anamwambia Onari yeye anaweza kumsaidia kutoa hela kama wakala. Onari akamuonga kibundo mzee, kisha akachukua hii wheelchair yake. Kisha baada hapa Onari akafanikiwa kuingia benki bila kushtukiwa. Mwamba akaenda moja kwa moja hadi ofisini kwa David. David yeye yupo na mwanasiasa. Wanasiasa akija hapa, David anapatia kibunda, ila watu wa kawaida kama Onari, David yeye anawadharau tu. Onari akatoa bastola yake kisha akaanza kumsogelea David. David anamuuliza Onari kama anafahamu kitu ambacho anakifanya hapa. Onari akampata soltep David na akamwambia amfunge mwanasiasa kwenye mikono na kwenye miguu. David akakubali. Mwamba anaogopa kinoma. Sasa huku nje nako waandishi wa habari wameshafika hapa. Wajomba wamekuja huku kuhoji juu ya swala la hili benki, kwa maana sasa limeshakuwa ni gumzo hapa mjini. Sasa David akanamfunga mwanasiasa, mlango ukaanza kugongwa, sekretari anagonga hodi. Onari akamwambia David aufungue na msikilize, ila asiseme kitu chochote. David akamwelewa Onari, kisha mwamba akafungua mlango. Sekretari akamwambia David kuna ishu ambayo inabidi wazungumze. Bidada anaongea kimahaba, ikiashiria hawa wawili wana mahusiano. David akamwambia huyo sekretari arudi kwenye ofisi yake, hili swala watazungumza baadaye.
Huyo secretary akamwelewa David, kisha bidada akaondoka zake. Onari akamkamata David na akamwambia baada ya masaa machache tu kupita, basi David ndiye atakayeamua ni yupi akate moto kati ya watu ambao wapo humu ndani. Hivyo mjomba anamsii David afanye juu chini, hakikishe anatuma kiasi cha fedha kwenye akaunti ya benki ambayo atampatia. David anasema mtandao upo chini, hivyo hauwezi kumsaidia. Huku nje nako waandishi wa habari wanataka habari na sisi hatuna habari, tuko bichi tunakula upepo wa bahari. Lukman yeye bado anapambana na watu wake wa AC. Wajomba tokea jana mpaka leo hajafika. David pamoja na Onari na wao wanatoka. Onari anamforce David acheke ili Lukman asiwashtukie. David akaanza kujichekesha. Lukman akamuuliza bosi wake kama yupo salama. David akamwambia asiwe na shaka, yuko salama. Wamba wanaondoka hapa kama marafiki na Lukman hakuwashtukia. Mjomba yeye bado anamtafuta Titus, fundi wa AC. Lukman akaenda nje na hapa anampiga simu Titus, ila Titus hapokei. Lakini muda huu huu Queen pamoja na Chief na wao wanaingia hapa. Wamba wamevalia kama mafundi na Titus akajichanganya. Mwamba akauliza kina Queen kama wao ni mafundi na Titus amewatuma waje wafanye kazi hapa. Wakina Queen wako na kitonga ndio hichi hapa. Mwamba akasema wao ni mafundi, Titus amewaelekeza waje wafanye kazi hapa. Lukman akawaamini, kisha akauliza vifaa vyao viko wapi. Chief akasema vifaa vipo nje kwenye gari. Lukman akauelewa, kisha mjomba akapeleka store, sehemu ambapo kuna mfumo mzima wa umeme ili washughulikie. Wakina Queen baada ya kufanikiwa kuingia ndani hapa wakaanza kumzuga Lukman. Queen akamwagiza Lukman aende nje na akawaletea vifaa vipo kwenye gari. Lukman akawaamini kina Queen. Queen akamwomba Lukman awachie ufunguo wake ili in case lolote likitokea basi waweze kutoka. Lukman akaacha ufunguo wake, kisha mwamba akaenda kwenye gari kwa ajili ya kuchukua vifaa. David pamoja na Onari na wao wameshafika kwenye chumba cha walinzi. Onari akamzima kwanza mlinzi mmoja, alafu akamwambia huyu mwingine afunge benki, mtu yeyote asiweze kutoka wala mtu asiingie. Mlinzi akafanya hivyo, na baada ya mlinzi kufunga mfumo wa benki, milango ikajifunga. Kompyuta za hapa benki nazo hazifanyi kazi, hata wale wezi ambao wapo kule store wajomba wanashindwa kutoka. Sasa katika hii benki kuna vyumba viwili vya reception. Kuna kimoja ambacho kipo karibu na mlango kutokea, alafu kingine ndio kile ambacho yupo yule mdada ambaye aligombana na Onari. Onari baada ya kufunga huu mfumo, mjomba akamzima mlinzi, kisha akamchukua David. Smart na yeye alikuwepo humu ndani. Mjomba anagombana na mdada wa reception. Huyu bidada anasema hata yeye anashindwa kuelewa ni kwa nini mfumo umecheza. Onari na yeye anakuja hapa huku akimweka chini ulinzi David. Mwamba anaamuru watu wote walale chini. Wajomba kwa uoga wakalala chini. Onari akamwita Smart, kisha akampatia kazi ya kukusanya simu za watu wote. Smart akaanza kufanya hii kazi. Onari anaambia hao watu hii sio issue ya uvamizi wa benki, bali yeye anahitaji hela zake. Hivyo mwamba anaomba hao watu wawe watulivu na yeye hatowadhuru. Queen pamoja na Chief na wao kuna mtu ambaye wanajaribisha kumpigia, ila ndo hivyo, huyo mtu hapokei simu. Wamba wanazidi kuvurugwa. Watu ambao na wao walikuwepo nje wanasubiria kuingia ndani. Wamba wakaanza kuleta fujo baada ya milango kujifunga. Wajomba wanataka kwenda ndani bila kujua huko ndani moto unawaka. Onari bado anaongea na watu huku Smart akawa anakusanya simu. Onari anaambia hao watu anachokitaka yeye ni hela zake zitumwe hospitalini ili mtoto wake akafanyiwa operation. Onari anamwambia David kila baada ya dakika 30 zinapopita bila mjomba kutuma kibunda, basi yeye atakuwa anakata moto mtu mmoja mmoja. Hivyo mwamba anamsii David hakikishe anafanya juu chini na anatuma kibunda kule hospitalini. Sasa wakati Onari akiwa anaongea, kuna mlinzi anakuja hapa. Mwamba alipomwona Onari akataka kumshambulia, ila Onari akamwahi na kumchapa shaba. Huu mlio ukasikika, wakina Queen wakapagawa kinoma. Chief akataka kuvunja mlango, ila Queen akamkataza. Watu ambao wapo kwenye chumba ambacho kipo karibu na mlango wa kuingilia na wao wamepagawa, lakini wao hawaoni kitu chochote ambacho kinaendelea ndani, hivyo hata simu zao wao bado wanazo. Wale ambao walikuwepo nje kabisa na wao baada ya kusikia Mlio wa risasi. Hapa kila mmoja akakimbia ili aokoe roho yake. Wajomba wanakimbia kutoka nje, ila waandishi wa habari wanakimbia kuingia ndani. Wajomba wao hawajali kitu chochote, wanachokitaka ni habari tu. Wakina David na wao roho zao zipo mkononi. Wamba wanajua kabisa kwa muda wote Onari anaweza kumaliza. Onari akamwita Smart na akamwambia amsaidie kubeba huu mwili wa huyu mlinzi, alafu waende kwa pamoja katika chumba cha manager. Smart akakubali. Mwamba akaongozana na Onari hadi katika chumba cha manager, huko Onari akamchapa shaba Smart na watu wakasikia mlio tena, hivyo hofu ikazidi kutanda. Waandishi wa habari wao wanaripoti juu ya hii taarifa, mapolisi na wao ndio wanaingia hapa. Wajomba wakawatoa nje hawa waandishi wa habari, kisha wao wakaweka ulinzi wa kutosha. Onari akaenda tena kwa David na akamwambia asipokuwa makini watu wote humu wataisha. Hapo Onari akamchukua David na kumpeleka kwenye simu, kisha akamwambia hakikisha anapiga simu kwenye matawi yao mengine, alafu wamletee kibunda, la si hivyo atawamaliza watu wote. David akamwelewa Onari, kisha Mwamba akaanza kupiga simu. Onari yeye anamsikiliza tu David. Mjomba akazidi kupata hasira, kwa maana hata huko ambako simu zinapigwa vibunda hamna. Onari akatoka tena hapa akamchukua mzee mmoja hivi pamoja na mke wake, kisha akapeleka tena kwenye chumba cha manager, na hapa milio ya risasi ikasikika tena. David akazidi kupagawa, Mwamba akaendelea kupiga simu. Mjomba anawaambia inabidi wafanye juu chini wahakikishe vibunda vinaletwa, kwani wasipofanya hivyo Onari atawamaliza watu wote. Onari yeye ndo anatoka. Sasa kuna binti mmoja ambaye alikuwepo kwenye chumba ambacho kipo karibu na mlango wa kutokea. Huyo bidada akaanza kumrekodi Onari kwa kutumia simu yake. Onari yeye tayari ameshavurugwa, na hapa kila mtu anaomba zamu yake isifike. Onari akamwambia secretary muda wake umeshafika, hivyo asimame na ongozane. Huyo secretary akaanza kumwomba David amsaidie. David akamwambia huyo secretary kila mtu ajipambanie maisha yake, hivyo asimuhusishe. Huyo bidada anamwambia David ana ujauzito wake. David licha kuwepo kwenye hii situation ngumu, Mwamba akaukataa huu ujauzito mbele ya watu wote. Huyo secretary akazidi kupagawa. Muda huu huu simu ikaanza kuita. Onari akamwambia David aipokee. David akapokea, kisha akamwambia Onari mtu ambaye anapiga anamtaka yeye. Onari akaja kwenye simu. Hapa Mwamba akipokea hii simu, kisha akauliza ni nani ambaye anazungumza. Mtu alipiga simu akajitambulisha kwa yeye anaitwa polisi na jina lake anaitwa Isa, na Mwamba anasema amepiga hii simu ili amsaidie Onari. Onari anasema kitu ambacho yeye anakitaka ni hii benki itume hela kule hospitalini na mtoto wake apatiwe matibabu. Isa akamwambia Onari tayari washafanya process, hivyo hicho kibunda kitatumwa. Mwamba anamwomba Onari awe mvumilivu na simdhuru mtu yeyote. Onari akasema hawezi kwa garantii hilo mpaka pale kibunda kitakapotumwa. Mjomba akikata hii simu kisha akatoka na kumchukua secretary, alafu akaenda naye kwenye chumba cha manager. David yeye anatazama kwa mbali, Mwamba hataki kabisa kujihusisha na hili. Sasa huko kwenye chumba kingine, 60 anagombana na hawa mabinti ambao wapo humu ndani. Pia hapo tunagundua kumbe Titus na yeye alikuwepo kwenye hiki chumba. Huyo Titus ndio yule fundi wa AC. Mwamba amekuja na 60 kama msaidizi wake. Hapo wajomba wanagombana, lakini muda huu huu simu binti mmoja ikaanza kuita, network imesharudi. Bidada akaipokea na kaanza kuongea na mama yake. Huyu binti mwingine yeye anaiposti ile video kwenye mitandao ya kijamii. Bidada ni mtu wa content, hivyo kila kitu kwake ni content. Huyu mwingine anaongea na mama yake huku akiwa analia, lakini hapa network ikakatika tena, ila tayari video imeshapandishwa mtandaoni. Muda huu huu kikosi maalum kinaingia hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Kikosi hiki kinaongozwa na binti ambaye anaitwa Anu. Onari na yeye tayari ameshamfikisha secretary kwenye chumba cha manager. Huyu bidada amefunga macho kwa maana hataki kabisa kukiona kifo chake. Onari akamwambia afungue macho. Huyu bidada akafungua macho, na kitu cha kushangaza watu wote walikuwa ni wazima. Hivyo kumbe Onari hawakati moto, bali anawaleta huku ili kumpiga biti David ili mjomba apambane na hakikisha anapata kibunda ili yeye akamsaidia mtoto wake. Mwamba akamkalisha chini secretary kisha akamfunga. Muda huu huu simu ya Onari inaita na mtu ambaye anapiga ni Emma. Bidada anamuuliza Onari ni kwa nini anafanya hivi, kwa maana bidada ameshaiona video ya Onari akanafanya haya matukio kwenye taarifa ya habari. Emma anamwomba Onari aache hicho kitu ambacho anakifanya kwa maana anaongeza matatizo. Onari hakutaka kuongea kitu chochote, Mwamba akakata simu, na hapa mjomba ameshagundua kwa Smart ametoroka, hivyo sasa anaanza Smart yeye kumbe yupo na kina Queen. Mjomba amepigia simu na hapa anapatia taarifa juu ya kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya benki. Queen akamwagiza Smart aende akifungue milango. Smart akakubali, kisha mwamba akaenda kwenye chumba cha walinzi na kufungua milango. Sasa baada ya mlango kufunguka, watu wakataka kutoroka, ila 60 akatoa chuma, kumbe na yeye yupo kwenye timu ya majambazi. Hapa akamwambia watu waingie ndani na mikono wanyooshe juu. Hawajomba wakamtii 60. Queen pamoja na Chief na wao wamefanikiwa kuingia ndani. Onari akaenda kwenye chumba cha walinzi na huku akakuta milango imefunguliwa. Mjomba akailoki tena. Queen yeye anamuuliza David, huyo mtu ambaye alikuwa anasumbua humu ndani yuko wapi? David hana la kujibu. 60 anatembeza mkongoto kwa Titus kwa maana muda ule alimdharau, hivyo sasa achampatie dozi. Muda huu huu Onari anatoka na mwamba akawakuta kina Queen. Queen alipomwona Onari, bidada akaanza kuchapa risasi. Onari akakimbia. Queen akamwagiza Chief akamtafuta Onari na hakikisha anamaliza. Chief akakubali na mwamba akaanza kumtafuta Onari. Muda huu pia simu ikaanza kuita. Queen akaenda kuipokea. Isa aliposikia sauti ya Queen, ye mwenyewe akapagawa hadi mwamba akamuuliza, wewe ni nani? Queen akamwambia Isa wao wanachokitaka ni kibunda. Hapa Queen akamwelekeza Isa sehemu ambapo wamepaki gari yao. Bidada akamwambia Isa aende kwenye hiyo gari alafu aweke kibunda, na saa 7 itakapofika aje mlango wa nyuma akiwa yuko peke yake. Bidada anamsihi Isa afanye hivyo, kwani asipofanya hivyo watu wote ambao wapo humu ndani watakata moto. Isa akamwelewa Queen, ila mwamba anamwomba Queen asimguse mtu yeyote. Queen akakata simu. Hapa Isa akazidi kupagawa. Mjomba anajadiliana na mwenzake juu hili swala. Isa anasema anaenda kuziweka hizo hela kisha ataipeleka gari, alafu ataweka traka, kisha watafukuzia kwa nyuma mpaka wakamate. Mwamba anachokitaka ni waondoke hapa sehemu yenye watu, na lipambano likapiganwa kwa sehemu nyingine. Mjomba 60 yeye hayupo serious hata kidogo. Mwamba anamwomba binti mmoja hivi ampatie namba yake. Kaka jambazi anaomba namba kwa mtu ambaye wamemchukua kama mateka. Isa na yeye tayari ameshafika kwenye gari. Mwamba akaweka kibunda kisha akaweka na traka ili wakishakabidhi tu wawafuatilie kwa nyuma. Mwamba baada ya kufanya hizo mbanga zote akampigia tena simu Queen na akamwambia kila kitu kipo sawa. Queen akamwelewa Isa, ila akamwambia inambidi alilete gari akiwa yuko peke yake. Isa akamwelewa Queen, kisha mwamba akipeleka hii gari kwenye mlango wa nyuma, na mwamba alipofika tu Queen akambananisha, kisha bidada akamwagiza 60 angalie kama kibunda kipo. 60 akaangalia na mjomba akathibitisha kwa kibunda kipo humu, lakini mwenzake na Queen ambaye ni Chief bado yupo ndani. Mjomba akiwa anapambana kutoka, mapolisi wakaingia na kumaliza hapa hapa. Queen akataka kumzima Isa kwa maana yeye ndiye ambaye amewachoma. Onari akajitokeza, mwamba amebananisha Smart, napo Onari akaviona viatu vya Queen. Mjomba akajua moja kwa moja ni yule yule ambaye alimkata moto mke wake. Onari akamwambia Queen jana amemkata moto mke wake, hivyo leo ni siku yake ya mwisho. Mwamba anamwambia Queen endapo akisogea tu basi yeye anamkata moto Smart. Queen akamchapa shaba Smart. Bidada hajali mtu yeyote. Kisha baada hapa mapambano yakatokea. Queen, 60 pamoja na David wakafanikiwa kutoroka hapa, ila Anu akaingia kwa nyuma, kwa maana ndani ya gari ya Queen kuna traka, hivyo bidada ana uhakika popote pale watakapoenda basi ni lazima watawapata. Onari yeye bado yupo na Smart. Hapo Onari anamuuliza Smart wanaelekea wapi? Smart akamnong'oneza Onari, kisha baada hapa Smart akakata moto. Sasa Onari akiwa anataka kuondoka, Isa akajitokeza na mwamba akamwambia Onari muda wake umeshafika, hivyo awe mpole. Onari anachomwambia Isa, yeye anafahamu wakina Queen wanaelekea wapi, hivyo anaweza kuwasaidia kumpata Queen. Onari anasema hilo wao hawalitaki, wanachokitaka ni kumkamata Onari. Isa anasema hilo kwao sio la muhimu, wanajua namna ya kumpata Queen. Anu yeye bado anafukuzia kina Queen, lakini hapa vigari vingi sana vikatokea ambavyo vinafanana na ile gari ya Queen, lakini Anu ana smile kwa maana anajua kabisa ndani ya gari ya Queen kuna tracker, lakini Queen yupo smart sana. Bidada akafanikiwa kugundua kwa ndani ya gari yao kuna tracker, hivyo akichomoa na wakina Anu wakashindwa kujua Queen ameelekea wapi. Huku benki nako mapolisi wamefanikiwa kuokoa watu wote. Onari na yeye anatoka, mwamba akavaa maski kisha akawasha pikipiki lake tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kumkabili Queen. Wakina Queen na wao wapo kwenye jengo moja hivi, kumbe David anafanya kazi na kina Queen, hivyo mwamba anahusika katika uwizi wa benki, lakini Queen Akawageuka, bidada akamzima David pamoja na 60. Kisha bidada akachukua kibunda, alafu akabadilisha gari na kuelekea sehemu ambayo inabidi akutane na bosi wake. Na baada ya muda mchache tu Queen akafika sehemu ambayo inabidi akutane na bosi wake, na hapa anamsubiria Onari, na yeye tayari ameshafika hapa, na mjomba hakupoteza muda, wakaanza kushambuliana na Queen. Mwamba anachokitaka ni kulipiza kisasi kwa mtu ambaye amemsababishia matatizo. Wajomba akapigana sana mpaka Razak alipotokea. Kumbe Razak ndo bosi wa Queen, na huko zamani Onari na yeye alikuwa anafanya kazi kwa Razak. Kumbe mwamba alikuwa sio mtu mzuri, ila aliamua kubadilisha maisha yake na kaukataa uhalifu. Razak akamwambia Queen kila kazi ambayo anaifanya basi anawakata moto watu wengi sana, ambacho hicho sio kitu kizuri kwao, kwa maana mapolisi watakuwa wanatafuta. Razak akachukua chuma na kumpatia Onari ili ammalize Queen. Onari akataka kummaliza Queen, ila mjomba akashindwa. Mwamba akamrudisha Razak chuma yake. Razak hakujivunga, mjomba akampiga shaba Queen, na hapa hapa Queen akakata moto. Onari akamwambia Razak yeye anajipeleka polisi kwa maana hataki kesi yoyote. Hivyo mjomba anamwomba Razak ahakikishe mtoto wake anakuwa salama, na akifanya hivyo basi yeye hatomtaja kwa mapolisi. Razak akalikubali hili swala, kisha wamba wakaagana. Razak akaondoka zake. Mapolisi nao wanakuja hapa, wamba wakamkamata Onari, na baada ya siku kadhaa kupita tunaona Razaki na yeye ni wanted, ikiashiria kwa Onari alimtaja. Onari yeye yupo gerezani na Isa amekuja kumtembelea. Mwamba akasalimiana na Onari kisha akamwambia kuna mtu wa muhimu sana ambaye anataka kuongea naye. Onari akamwelewa Isa, kisha Isa akaondoka zake, na hapa Jack akaingia. Onari akafurahia sana kumuona mtoto wake sasa hivi yupo salama kabisa, na mtu ambaye alipambana kuhakikisha kwa mtoto anapatiwa matibabu alikuwa ni Isa. Emma na yeye yupo hapa kwa ajili ya kaka yake, hivyo Emma ndiye ambaye anamlea Jack mtoto wa kaka yake, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Una kabisa ndio nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.